Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahi rahmani rahim. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha alisharu uttilat wa idha alwuhushu hushirat wa idha albiharu sujirat wa idha an-nufusu zuwijat wa idha almaw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idha as-suhufu nushirat wa idha as-samaa'u kushitat wa idha al-jahimu su'irat wa idha al-jannatu uzlifat alimat nafsun ma ahdarat. Tunasoma leo Suratul Inshiqaq, Suratu Takwiri. Muhtasari wake tulianza kusoma kwa mara ya mwisho tulipoonana. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Idha shamsu kuwirat, siku jua litakapofinywa. Wa idha nujumu nkadarat, na siku nyota zitakapopukutika. Hadhihi alayatu bayanun li ahwali alqiyama, aya hizi 13 zinatutambulisha vitisho vitakavyojiri siku ya Kiyama, ulimwengu utakavyobadilishwa na ukawa tofauti na hivi tulivyouzoea. Wama yakunu fiha, na yale yatakayokuwa katika kipindi hicho cha kubadilishwa ulimwengu, minashadaidi walkawarithi, patakuwa pana shida nyingi hapa duniani na majanga makubwa ambayo hatujapatapo kuyaona yatatokea. Wama ya'tari alkaunu walwujudu min madhahiri taghyiri watakhribi, na kuna mambo ambayo yatashuhudiwa na ulimwengu wakati huo na viumbe watakaokuwa wapo wakati binadamu tutakuwa yakitokea haya mengine hatupo tena, lakini yatashuhudiwa mambo katika ulimwengu huu ambayo yanasifia kubadilishwa kwa mazingira ya huu ulimwengu wenyewe na kubomolewa kwa vitu ambavyo kwa muda mrefu katika maisha ya binadamu walikuwa wanavishuhudia. Vitabomolewa, vitatoweka. Yani Allah atafanya universal destruction, vyote alivyoumba atadestroy wakati huo, vitakuwa umri wake umeisha. Kama sisi tunavyozaliwa tukaishi, umri ukesha unakufa, na vitu vyote vilivyopo ulimwenguni sasa hivi ni vya muda, vina umri wake. Ukifikia mwisho, basi lazima mabadiliko yatatokea. Walmaana, na maana ya aya hizi, Allah anasema idha shamsu luffat wa muhiyat dawuha, siku jua litakapofinywa na ukaondoshwa mwanga wake. Yani kama kitu vile umechukua ukakitia kwenye mbano ukakipress, alafu kikapoteza activity zake. Na jua nalo vile vile siku hiyo luffat, litafinywa, wa muhiya dawuha, na mwangaza wake utafutika, utatoweka, halitokuwa linawaka tena. Sasa hili si jambo la kawaida, ingelikuwa linatokezea tu siku yoyote alafu sisi tupo tukaona, ingelikuwa wengi ni wenye kufa kihoro kwa kitendo hicho. Wa idha nujumu nkadarat, na siku ambayo nyota zitapukutika. Kupukutika kwake sio kama yanavyopukutika maji ya mvua, matone yakaja chini. Nidhamu ya vilivyoumbwa iko katika utaratibu usiobadilishika.
Siku zote tunaliona jua linachomoza kutoka mashariki kwenda magharibi kwa engo zake zile zile, linahama hama, lakini mwisho wake kwa upande wa kaskazini litaishia kwenye Tropic of Cancer na kwa upande wa kusini litaishia kwenye Tropic of Capricorn. Linaenda hivi na hivi. Hii tumeizoea, siku nyingine jua linachomozea huku na siku nyingine linachomozea huku. Lakini kutakuja siku utaratibu huu wote utatoweka, halitoonekana jua kabisa. Kwa hiyo litakuwa limepotea. Na vitu vyote ambavyo viko angani kwenye space sasa hivi, kila kimoja kimewekwa kwenye njia yake, kwenye orbit yake, vyote viko kwenye motion, lakini hujasikia hata siku moja collision kwamba kitu fulani na fulani kimegongana. Vinaenda kwa nidhamu ambayo haina ajali ndani yake. Lakini siku hiyo Allah atakapofanya hiyo destruction, hakutokuwa na hizo nidhamu tena, vitu vyote vitatoka kwenye formation na kutakuwa kuna mwendo wa ovyo ovyo. Kwa hiyo patatokezea migongano ya hichi na hichi, moto utaripuka. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akazisifia mbingu siku hiyo zitakuwa rangi ya wardi kama bronze, kwa sababu vitu vilivyoko huko juu vingi ni vya moto. Kwa hiyo moto huo ukiripuka, rangi au hali ya juu itabadilika. Wanshaqat as-samau fakanat wardatan kaddihani, mbingu zitaondoka kwenye muonekano wake wa kawaida, na rangi pia juu, wakiangalia watu hawataona bluu, itakuwa ni rangi ya wardi kama bronze, shaba ile nyekundu iliyoyayushwa, kwa sababu ya vitu vilivyoko juu vingine vina moto mwingi, Allah anabomoa bomoa. Kwa hiyo kupukutika kwa nyota ni kuondoka vitu kama hivyo ambavyo vinatembea kwenye njia zake, vitakuwa vinaenda bila ya nidhamu. Wa idha nujumu nkadarat, na siku nyota zitakapopukutika, ai maana yake wa idha nujumu tasaqatat, siku mbingu nyota zitakapopukutika, mimma wadhi'iha, zitaondoka kwenye zile nafasi zake au njia zake, watanatharat, na zitakuwa zinaenda ovyo. Kwa hiyo panaweza pakatokezea mgongano wa hichi na hichi. Hakutokuwa na hii nidhamu tuliyoizoea sasa hivi, tukaona kila siku mazingira rafiki kwa maisha yetu, tunaishi kwa amani na utulivu. Wakati huo hakutokuwa na utulivu kama huo. Lakini wakati huo yakijiri hayo, binadamu watakuwa au tutakuwa hatupo tena. Wa idha aljibalu suyirat, na siku ambayo milima itaendeshwa. Kwenye aya nyingine Allah amesema kwenye Suratu Namli, watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahabi, siku ya Kiyama utaiona milima, utaiona na sura yake. Kwa wale watembezi wanaotembea wakapanda milima au wakaiangalia, anajua huu mlima fulani, huu mlima fulani. Kwa hiyo itaonekana milima kwa sura yake iliyozoeleka kwamba huu ni mlima fulani, lakini haitokuwa milima tena. Wa hiya tamurru marra sahabi, itakuwa milima inatembea angani kama yatembeavyo mawingu. Unaenda juu, ule mlima Kilimanjaro, si ndo ule, ndo wenyewe ule unapita juu angani. Wa idha aljibalu suyirat, ai maana yake wa idha aljibalu, na siku ambapo milima hurrikat, itatikiswa, min amkaniha, mpaka itoke kwenye maeneo yake, mle ilimokitishwa itang'oka. Wasuyirat fil hawai, itakuwa milima baada ya kung'olewa juu ya ardhi inaendeshwa, inatembezwa katika hewa angani, hata sarat kalhabai, mpaka yatakuwa yanaonekana majabali hayo au milima ni kama vumbi tu jepesi hivi linaloenda. Mlima ni mzito sana, na ndani yake milima mingine inakuwa ina miamba, vitu vizito vizito.
Lakini utang'oka ule na sura yake na uwe unaonekana kama vumbi tu linalotembea angani. Kaqaulihi taala, aya hii ni sawa sawa na maneno yake Allah mtukufu, wa yauma nusayiru ljibala, siku tutakapoiendesha angani milima, watara al-ardha barizatan, na ikishang'oka milima ardhi utaiona yote iko tambarare. Watara al-ardha barizatan, tutaiona au itaonekana ardhi imenyooka iko sawa sawa. Mahala pengine Allah kasema, wayasalunaka anil jibali, walipoambiwa watu habari ya kiyama, ardhi kutetemeka, wataalamu wa siku hizo waliuliza, itatetemekaje ardhi? Milima itakuwa iko wapi? Allah akamwambia mtume wake, faqul, waambie, yansifuha rabbi nasfa, hii milima ataing'olea mbali Mola wangu, haitokuwepo tena juu ya ardhi. Fayadharuha qa'an safsafa, maana yake kitendo cha kung'olewa milima ataiwacha ardhi iliyonyooka safi safina, tambarare moja kwa moja. La tara fiha, hutaona katika hiyo ardhi iwajan wala amta, mahala palipobonyea wala palipotuna, itakuwa imenyooka. Kwa hiyo milima itang'oka juu ya ardhi, na ardhi kama tulivyosoma kwenye Suratul Inshiqaqi, wa idhal ardu muddat, na siku ardhi itakapopanuliwa eneo lake, wa alqat ma fiha wa takhallat, itatoa kila kilichomo ndani yake ijibakishe yenyewe tupu. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat, na itasikiliza kwa Mola wake nini inaagizwa na ni haki yake kusikiliza. Kwa hiyo haya yote yatajiri wakati huo kabla ya watu kufufuliwa na wakaja wakakuta ulimwengu mwingine. Kung'olewa kwa milima, kutembea kwa ardhi na kufanyika hayo majanga mengine ni kumaanisha hivyo vitu vyote viliumbwa ni vya muda. Mbingu zilizopo sasa ni za muda, umri wake ukisha, vyote lazima viwe destroyed. Baada ya kupita muda mrefu, Allah akirekebisha tena ataleta vitu ambavyo hivyo ndo vitakuwa vya ulimwengu wa milele, hakuna mabadiliko tena yatakayotokea. Wa idha al-isharu utilat, jengine hilo, na siku ngamia wenye mimba ya miezi 10 watakavotelekezwa, hakuna mchungaji au mfugaji atakayetaka mnyama siku hiyo. Katika mazingira ya kawaida, kwanza neno ishar ni jamu plural ya neno ushara. Ushara ni ngamia mwenye mimba ambayo imeshafikia miezi 10. Ushara wakiwa mmoja, ishar ndo wakiwa wengi. Ushara hiya naqatu allati, huyu ni ngamia ambaye marra ala himliha asharata ashhuri, mimba yake kabeba mimba imeshafikia miezi 10. Miezi 10 wakati wowote hapa mwenye kumiliki ngamia huyo anategemea atapata mazao, ngamia wake atazaa, anaongeza mali. Na ngamia mwenye umri huu, mimba ya umri wa miezi 10, mchungaji lazima anakuwa ana uangalizi wa ziada, anamtunza kupita maelezo. Kwanza hamweki mbali, anampa chakula cha kutosha, awe na afya ya kuzaa mtoto mwenye afya. Kwa hiyo anashughulika sana wafugaji siku hizi kuwatunza wanyama wao kama hawa wanaowaongezea mali, wanazaa watoto. Sasa ile juhudi ya kawaida waliokuwa nayo wafugaji ya kutumia muda mwingi kutunza wanyama wao kama hawa, siku hiyo itakuwa haionekani tena. Hakuna mtu anaye haja ya ngamia. Hata huyu ambaye karibuni atazaa hana haja naye mtu, atamuacha kama alivyo. Ngamia mwenyewe atabaki kachanganyikiwa, Kutokana na mazingira yatakavyokuwa siku hizo. Kwa hiyo wa idha al-isharu utilat, ai maana yake wa idha nuqu alhawamil, siku ambayo ngamia wenye mimba, wenye ujauzito, ambao wanategemewa karibuni hivi kujifungua, kuongeza idadi ya wanyama zizini, turikat hamalan, wataachwa hivi hivi bila ya mchunga, hakuna anayewajali wala kuwaangalia, bila ra'in wala talibi. Ngamia kama hawa watakuwepo bila ya mchunga, wala hakuna anayewataka. Anasema mwenyewe kawakataa, ngoja niwachukue mimi. Hakuna atakayetaka mnyama wakati huo. Wa khussa nuq, wamehusishwa, wametajwa hawa ngamia tena wakiwa wajawazito. Khussa nuq bidhikri, wametajwa ngamia hapa liannaha karaimu amwali alarabi, kwa sababu ngamia ndiyo mali tukufu za wakati huo Qur'ani inashuka za Waarabu. Sasa hivi wala hawana umuhimu nao sana, ingawaje bado ni mali, lakini sasa hivi kuna mali nyingine nyingi. Watu wana migodi huko ya dhahabu, wana vitalu vya mafuta, gesi, wana mali nyingi sasa hivi Allah akawatolea. Lakini wakati huo Qur'ani inashuka, mifugo kama ngamia ilikuwa ndiyo mali kubwa zaidi. Kwa hiyo wakatajiwa, kuna siku mali zenu hizi zinazowatoa roho, mnazodhulumiana, kuna kuja siku mtu hana haja nayo hii mali. Utakuja siku mtu hana haja ya dhahabu, iko nje nje, haitaki mtu, wala hatokuwa na habari ya ngamia, mwenyewe hamtaki na chukua mie. Hakuna kitu kama hicho. Wa idha al-isharu utilat, siku ambayo ngamia wenye mimba za miezi 10 watakapotelekezwa na wenyewe, wanaachiwa tu hivi hivi, wanajitegemea. Wa idha alwuhushu hushirat, jingine hilo ambalo kwa hakika ni ajabu, siku ambayo alwuhushu, wanyama pori, wanyama mbwao, hushirat, watachanganywa pamoja na wanyama wengine. Yani wale wanyama wa porini kwa kawaida huwa wana zoni zao za maisha. Mahala ambapo pana maskani ya simba, huwezi kukuta swala wanacheza cheza hapo, wanajua ni maeneo hatari, wanakimbia mbali sana kutafuta mahali salama. Lakini kuna kuja siku kwenye mazingira hayo yanayotajwa, hawa paa, nyumbu, nyati, simba, chui watakuwa wamejikusanya pamoja kama marafiki wa siku nyingi. Hakuna mwenye kutaaradhi maisha ya mwenziwe, wala hakuna anayeogopa kushambuliwa na mwenziwe, kwa sababu hayo wanayoyaona makubwa zaidi kuliko hicho ambacho unaweza ukafikiri wataogopa. Na wao watajikurubisha karibu, wachanganyike, waangalie nini ulimwengu unapitia wakati huo. Wa idha alwuhushu hushirat, ai maana yake wa idha alwuhushu, na siku ambayo wanyama wa porini jumiat, watakusanywa pamoja, wenyewe watatafutana, watengeneze ukaribu kama namna fulani ya kujiliwaza kidogo au kuondosha upweke. Jumiat, watakusanywa pamoja, min aukariha wa ahjariha, watatoka kwenye mapango yao, kwenye mawe yao walimokuwa wanajihifadhi. Dhahilatan min shiddati alfazai, watakuwa kama wameemewa hivi, wamechanganyikiwa fulani kwa ukubwa wa mfadhaiko utakaowakuta. Yani sio watu tu wenye akili, hata wanyama nao kwa matukio ya wakati huo watafadhaika. Wa idha albiharu sujirat, jengine hili, na siku ambapo bahari itachomwa moto. Kwenye Suratul Infitari tumesoma aya inasema wa idha albiharu fujirat. Fujirat maana yake itafunguliwa, itaondolewa mipaka yake. Sasa hivi unajua hii ni Indian Ocean, hii Pacific Ocean, hii Atlantic Ocean, hii ni Red Sea, hii Mediterranean Sea, hii hivi, hii hivi, unazijua kwa mipaka yake.
Lakini kuna kuja siku bahari zitachanganyika, ziwe hazina mipaka, zitaifunika ardhi yote. Juu ya uso wa ardhi pataonekana kuna maji tu, na maji haya yaliyochanganyika, Allah anasema subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii tunayoipitia sasa, sujirat, yatachomwa moto. Kwa hiyo wanaoiangalia ardhi kwa mbali wataiona ardhi ni moto mtupu, inawaka moto. Maana juu ya ardhi, ardhi yote na milima ndo haipo, ardhi imefunikwa na maji. Na kwa sababu imefunikwa na maji, na tumeambiwa wa alqat ma fiha wa takhallat, ardhi itatoa vitu vyake vilivyomo ndani ijibakishe yenyewe tupu. Kwa hiyo kwenye ardhi vitu hivyo ambavyo vingine wala havistahamili mwanga, vingine havihimili joto, vinaweza vikafanya explosion au mionzi mibaya, vyote vilivyofutikwa ardhini sasa hivi Allah atavitoa. Na juu ya ardhi patakuwa pana maji. Kwa hiyo mafuta hayo, petroleum, gesi zote na hayo mambo madini mengine yatakuwepo juu ya uso wa ardhi. Ardhi wakati huo itakuwa imefunikwa na maji na hayo maji yatawaka moto. Kwa hiyo kwa mbali, kwa wale watu kwa sasa wanaitwa sky watchers, wanaweza wakaiona ardhi ni kama sayari ya moto inaungua. Maana ukitoka outer space, ardhi pia unaiona kama nyota nyingine, ile ndo ardhi tunakotoka. Na wanaotembea huko outer space wanasema muonekano wa mbali wa ardhi unavutia zaidi kuliko zinavyoonekana sayari nyingine. Labda huenda ule mng'aro wa ardhi unavutia kama una bluish color kwa sababu ya kufunikwa eneo kubwa na bahari. 70% ya ardhi imekaliwa na maji, 30% ndo haya mabara ambayo sisi tunaishi. Kwa hiyo, kwa sababu ardhi ina sehemu kubwa iliyokaliwa na maji na ikimurikwa na jua, wanaoitazama kwa mbali wanaiona ina mng'aro fulani kama zinavyong'ara nyota nyingine, lakini mng'aro wa ardhi una rangi inayopendea zaidi, attractive color, kuliko sayari nyingine. Sasa siku hiyo rangi yake badala ya kuwa ni bluish color itakuwa ni nyekundu, kwa sababu itakuwa inawaka moto. Wa idha albiharu sujirat, siku ambayo bahari, na imetajwa albihar kwa jamu, zitakapochomwa moto, kwa sababu itakuwa imechanganywa maji yote ya moto, ya chumvi, ya baridi, yamechanganyika yote kwa ujumla ni bahari itakuwa, lakini yamechanganyika ya chumvi, ya baridi, matamu, makali, halafu juu yake kuna vitu ambavyo vinaweza vikashika moto na vikaripuka. Wa idha albiharu, na siku ambayo bahari taajjajat nara, itaonekana inawaka moto. Wasarat niranan tadtarimu wa taltahibu, ardhi ambayo juu yake imekaliwa na maji inayoonekana kama bahari itakuwa inawaka moto, inaripuka na kuwaka moto, moto huu wa kuwaka. Wa idha nufusu zuwijat, na siku ambayo nafsi zitaoanishwa. Annufusu ni sisi watu. Wa idha nufusu zuwijat, na siku ambayo nafsi zitaoanishwa, yani wa idha nufusu, na siku ambayo nafsi za watu qurinat biashbahiha, zitakuwa ni zenye kusogezewa wale wanaofanana nao. Nafsi za watu zitawekwa pamoja na zile zinazoshabihiana nazo. Hii tulisoma tulipopitia kwenye Suratul Zilzala, yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan, siku ya Kiyama watu watawekwa vikundi vikundi, vikosi vikosi. Wanawekwa watu ambao wana sifa zinazofanana. Kwa mfano, Allah anaweza akasema Wale walioondoka duniani na kosa la wizi, wezi wote wakusanyeni pamoja. Sasa kundi la wezi linawekwa pamoja. Walioondoka duniani na kosa la mauaji, yani kuna watu wanafanya makosa mengi, lakini kuna kosa hilo ndo linakuwa linabeba jina, huyu muuaji. Kwa hiyo wauaji, wenye kesi za mauaji wanawekwa pamoja, wenye kosa fulani wanawekwa pamoja, na kwa upande wa wema hivyo hivyo. Wale watu wakarimu walioondoka duniani wana title ya kwamba hawa ni wakarimu, hebu nikusanyieni pamoja, wanakusanywa pamoja. Wale waliokuwa qaimina billaili wannasu niyam, wenye sifa ya kusimama usiku watu wamelala, wao wanasimama kwa ajili ya kufanya ukaribu na Mola wao, wakusanyeni pamoja. Wenye sifa ya kufunga sana wameondoka duniani, hawa ni saimun, wanazo na amali nyingine, lakini kuna amali ndiyo iliyowapa jina, wawekeni pamoja. Kuoanishwa kwenyewe ndo huku, watu wanaofanana wa umma mbalimbali watawekwa pamoja. Kama kuna mashtaka watakuwa wana joint case, kesi yao inasomwa pamoja, kama tunavyoona katika mambo ya jinai kwenye mahakama zetu za duniani. Wanaweza wakapanda kizimbani watu 10, 15, shitaka lao ni moja. Kwa hiyo na huko akhera Allah atasort out watu kwa mujibu wa sifa zao. Kwa hiyo watu wa umma huu na umma mwingine na umma mwingine wenye kosa linalofanana watakuwa kikosi kimoja. Kurahisisha tu utendaji, hukumu yao ni moja, kwa hiyo wanasomewa shtaka pamoja. Maamuzi yakitoka yanawahusu wote, alafu tena mgawanyiko wa kila mtu apewe kiasi chake utafanyika kwa uadilifu na kwa wepesi zaidi. Wa idha nufusu zuwijat, siku ambayo nafsi zitaoanishwa. Bimaana wa idha nufusu qurinat biashbahiha, siku ambayo nafsi zitawekwa pamoja na wale wanaofanana nao. Faqurina alfujaru ma'al fujari, watu wenye makosa wanawekwa na wenye makosa wenzao yanayofanana makosa yao. Wasalihu ma'a salih, na watu wema wanawekwa pamoja ambao mema yao yanafanana. Qala Tabariyu, Tabari amesema katika kutafsiri aya hii, yuqranu baina ar-rajuli salihi ma'a ar-rajuli salih, watawekwa pamoja baina ya mtu mwema na mtu mwema mwenzake, fil janna, hawa wameshakadiriwa kuwa ni watu wa peponi. Wa baina ar-rajuli sui ma'a ar-rajuli sui, na watawekwa pamoja baina ya mtu muovu na mtu muovu ambao maovu yao yanafanana, finari, hawa wanaenda pamoja motoni. Wa idha almauudatu suilat, na siku ambayo watoto wa kike waliozikwa katika ardhi wakiwa wahai na roho zao watakapoulizwa. Wa idha almauudatu, siku ambayo watoto wa kike waliouawa kwa kuzikwa ardhini wakiwa wahai na roho zao, suilat, wataulizwa. Sio kwamba wanaulizwa Allah hajui ndo anataka ajue jawabu kutoka kwao. Wanaulizwa na watajibu. Jawabu itakayotoka ni kuwafedhehi wale waliofanya jinai ya kuwaua bila ya hatia. Wataulizwa, bi ayi dhanbin qutilti, binti uliuawa kwa dhambi gani? Na yeye atasema kutiltu bila dhanbin ya Rabbi, mie nimeuawa sijakosa lolote, siku nilipozaliwa tu wamenizika katika ardhi, sijui nilichowakosa. Sasa mwenye hatia aliyefanya hilo jambo lazima ajisikie vibaya, kwa sababu ushahidi wa kila kilichofanyika upo kibaoni, hawezi mtu kukwepa, na hukumu itaenda kwa sababu ushahidi umekamilika. Huko hakuna kesi itakayocheleweshwa kwa sababu upelelezi haujakamilika. Hapa sie tukitenda na upelelezi ushakamilika na ushahidi umewekwa, siku hiyo wewe utaonyeshwa tu mambo yako kiurahisi kabisa. Kwa hiyo idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, siku watoto wa kike waliozikwa wakiwa hai Watakapoulizwa mbele ya Allah wameuawa kwa kosa gani? Ai, maana yake wa idhal bintu allati dufinat wa hiya hayya, na siku ambayo binti aliyezikwa katika udongo wakati yuko na roho yake yuhai, anakufa kwa kule kupoteza hewa, anakufa kwa suffocation kwenye udongo. Suilat, ataulizwa siku ya Kiyama, taubikhan liqatiliha, anaulizwa kwa ajili ya kumfedhehesha yule aliyemuua, na atakuwa yupo siku hiyo. Ataulizwa binti huyu, ma huwa dhambuha, kosa lake nini, hata kutilat, mpaka akauawa. Wewe ulimkosea nini baba yako mpaka akakuua? Maana tunafahamu katika sira na tarikh, Waarabu wakati wa ujinga walikuwa hawawapendi watoto wa kike, na Qur'ani imewasifia kwenye aya tofauti tofauti. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, mmoja wao akipewa bishara, mke wako kajifungua mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan, uso wake unabadilika na kuwa mweusi, wa huwa kadhim, alafu unakuwa una mchanganyiko wa hasira, majonzi, aibu, anajisikia kama yuko kwenye ulimwengu gani, kafedheheshwa. Kuja kupewa taarifa, yuko binti, umepata binti, wanaona kama wametukanwa hivi. Kwa hiyo maamuzi waliokuwa wanachukua wanaume wakati huo, mkewe akishakuwa yuko katika mwezi wa kujifungua, anapoona ishara anamwambia, mimi natoka ninaenda zangu maongezini kwa watu, tafadhali usije ukaniaibisha. Ukijiona umejifungua mtoto wa kike usiniletee taarifa mbaya ukaniaibisha mbele za watu, mfanye mwenyewe unavyojua. Kwa hiyo mama analazimika amuue mwenyewe mwanawe. Akishamzaa akamuona wa kike, basi achimbe shimo amfukie, asipeleke taarifa mbaya. Maana kama watoto wasio na kosa wanauawa, ujue mazingira haya wanawake hawa ambao wako kwenye ndoa hawakuwa huru kwenye maisha ya ndoa na waume zao. Mwanamume anaweza akamfanya mkewe lolote na hakuna kesi, hakuna mahala pa kwenda kushtaki. Hata hao wenye mtoto wa kike hawana malalamiko. Ina maana kama kosa lilikuwa la marehemu, kamkera mume wake na mume akachukua hatua mpaka ya mauaji. Mtu akiamua kuua inakuwa kawaida tu. Walikuwa wanaishi kwenye mazingira magumu sana. Uislamu ndo ulokuja kuwakomboa wanawake na ukawafanya wao na wanaume ni sawa sawa, wote ni watahiniwa hapa juu ya ardhi, ila kwa sababu ya tofauti ya jinsia ni kanuni ya Allah ya kimaumbile ya kufanya viumbe waendelee kuzaliana, lakini wote ni watahiniwa, wana majukumu sawa, wanatakiwa wafanye ibada kwa ajili ya maisha yao ya kudumu ya milele kesho. Kwa hiyo kuna makosa yalikuwa yanafanyika mpaka yenye ukubwa kama huu wa kuua viumbe hai kwa kutokuwapenda tu. Sipendi mtoto wa kike, basi mtu anaamua kumuua, tena anamzika ardhini akiwa na roho yake. Qala fi tashili, amesema shekhe aliyeandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Tashili kwenye aya hii, almauudatu, neno almauuda hiya albintu allati, huyu ni mtoto wa kike ambaye kana baadhu alarabi, walikuwa baadhi ya Waarabu, yadfanuha hayatun, wanawazika katika ardhi wakiwa hai na roho zao. Kazaliwa yu hai, lakini anachukuliwa anaenda kuzikwa. Min karahiyatihi, kwa sababu wanawachukia tu, hawawapendi watoto wa kike, aibu kwao na matusi. Min karahiyatihi laha, ni kuwachukia tu. Huyu baba hampendi tu mtoto wa kike, anataka apate watoto wa kiume tu. Au ghiratihi alaiha, au kwa sababu ya ghira kwao, yani mimi ndo itafika siku nilee mtoto huyu nipoteze mali zangu, halafu akishakuwa mkubwa waje watu, oh, tumekuja mzee, tunataka kuunga udugu, tumekuja kuposa binti yako. Mtu anaona kama katukanwa. Hili analiogopa mtu. Hasa wewe si unazaa hao wa kiume unaowapenda, umewapataje kama hukuoa mke?
Na hawa watoto wako wa kiume unaowapenda wataishije bila ya wake? Watoto wa kike wote mkeshawateketeza, mtakaa wanaume watupu. Ndo pana maisha hapo. Lakini ndo hali ilivyokuwa. Walikuwa baadhi ya Waarabu hawapendi watoto wa kike, wanawachukia au wanaona ni aibu mtu kuwa ana watoto wa kike nyumbani. Fatusalu yawma alqiyama. Kwa hiyo watoto hawa waliouawa na baba zao wataulizwa siku ya Kiyama, bi ayi dhanbin qutilti, binti uliuawa kwa kosa gani? Na atajibu, nimeuawa silijui kosa langu, mimi nimezaliwa, nimekuja duniani hata sijapafahamu vizuri, wameniteketeza hawa jamaa, sijui kosa langu. Ala wajhi tawbihi liqatiliha. Suala hili sio kwamba Allah hajui jawabu yake au sababu yake, lakini anaulizwa suala, mwenye kuulizwa jawabu itakayotoka ni kumfedhehi anayehusika na hilo jambo linalouliziwa. Umeuawa, wamekuua, uliwakosea nini? Sijawakosea kitu. Sasa kama aliyeua kuna kosa kafanyiwa, hapa ni mahakamani, atoe na yeye sababu. Huyo anasema hajui kosa lake. Unaweza ukamwambia alikukosea nini mpaka ukamuua, utapata wapi jawabu? Hajakosea kitu, humpendi. Sasa we hupendi tu basi. Na hili jambo la kuumba si kazi yako, Mola wako ndo kakuumbia kakupa, hukupenda ulichotunukiwa. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya Allah vyote vilivyoko mbinguni na vya ardhini. Yakhluqu ma yashau, Allah ndiye muumba, ndiye Khaliq, na huwa anaumba anachotaka. Yahabu liman yashau inatha, Allah humtunukia watoto wa kike anayetaka. Huyu nitampa watoto wa kike watupu. Yahabu inatokana na neno alhibatu. Hiba ni tunuko, unamtunukia tu mtu kitu, hakukigharamia, si chake, lakini akitunukiwa mtu hupenda alichotunukiwa. Waswahili husema pokea hidaya ingawa dhaifu. Kwa hiyo Allah ndiye muumba, na suala la mtu kumiliki mtoto haliko kwenye mamlaka yake yeye huyu mtu mwenye mtoto. Allah humtunukia mja wake watoto wa kike anaotaka mwenyewe kumpa watoto wa kike, humpa wa kike watupu. Wayahabu, na humpa hiba Allah mja wake liman yasha, anayemtaka, adhukura, watoto wa kiume watupu. Kila anayekuja mwanamme, kila anayekuja mwanamme. Na yule mwingine kapewa wa kike, kila akija wa kike, kila akija wa kike. Halafu wewe una hamaki kwa jambo hufanyi mwenyewe, wala hujagharimika kulipia kwamba mimi nimelipia alafu unanifanyia hivi. Hiba kakutunukia. Anayemtaka Allah humpa hiba watoto wa kike, na mwingine anayemtaka kwa maamuzi yake mwenyewe humtunukia watoto wa kiume. Au yuzawijuhum, au mwingine humchanganyia dhukuranan wa inatha, akampa wa kiume na wa kike. Lakini pia kuna fourth alternative, wayajalu man yashau aqima, Allah mwingine humjalia akawa mgumba au tasa, hata wadawa hampati, kwa sababu ni suala ambalo haliko kwenye mamlaka yako. Mwenye mamlaka hufanya anavyopenda mwenyewe, wala wewe hupeleki maombi wala hupeleki specification kwamba nifanyie wa aina hii, aina hii, aina hii. Mwenyewe mwenye kufanya kazi ya kuumba ndo kwa fadhila zake humtunukia mja wake anachotaka, akamuumbia mtoto huyu, nitampa wa kike, huyu nitampa wa kiume, huyu nitamchanganyia, huyu namnyima. Sasa wewe ukiamuliwa kunyimwa unashtaki kwa nani sasa? Kwani ulilipia kiasi gani? Si kazi yako, umetunukiwa. Kwa hiyo kuna mambo yamefanyika katika ulimwengu wetu huu, ila hapa pote yanayofanyika ni sehemu ya mtihani wa viumbe, na wameambiwa kuna siku ya kwenda kupewa matokeo ya mtihani wao. Ni haya yaliyotajwa hapa yatajiri kwenye hiyo siku ya Kiyama.
Mengine yatafanyika kabla ya watu kufufuliwa na mengine haya yatafanyika watu wameshafufuliwa. Wa idha suhufu nushirat, hili la kuulizwa watoto waliouawa ni baada ya watu kufufuliwa. Hayo mambo ya destruction yashapita na Allah keshaleta ulimwengu mwingine, ardhi nyingine na mbingu nyingine. Hizo ndo zitakuwa za kudumu. Baada ya kuletwa ardhi nyingine na mbingu nyingine, ndo watafufuliwa waliokufa na watagaiwa madaftari ya amali zao, wasimamishwe mbele ya uwanja mmoja kwa ajili ya hukumu, alafu wakitoka hapo wanaenda peponi au motoni. Wa idha suhufu nushirat, hii ina maana baada ya watu kutoka makaburini, baada ya kufufuliwa, kila mmoja anapewa daftari la amali zake. As-suhufu ni madaftari, mafaili yaliyoandika amali zetu. Nushirat, yatagawiwa, kila mtu apewe lake kwa jina lake, na anayepewa daftari ni lake kwa sababu yaliyomo humo ni yake, na mwenyewe akiyaona anayakumbuka. Ili kweli nililifanya wakati nina umri wa miaka 15, balighi inanisumbua, nilibaka, nilifanya hivi, hapa nilikuwa ninafanya vizuri, nimemwabudu Mola wangu, hapa nilifanya hivi, hapa niliharibu. Kila mmoja anapewa daftari lake. Wa kula insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kila binadamu siku ya Kiyama tunamkabidhi kazi yake, amali yake binadamu, na tunamtundikia shingoni mwake. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaba, na kila binadamu tutamtolea siku ya Kiyama kitabu, yalqahu manshura, kitabu hicho akipewa kimeshafunguliwa tayari, yani atakuwa na uwezo wa kuanza kusoma ukurasa wake wa kwanza. Yani hupewi kiko kwenye mfuko au kimefungwa seal, wewe ukipewa kimeshafunguliwa kama hivi. Kwa hiyo ukikipokea unaanza kusoma first page. Yalqahu, atakipokea kitabu hicho manshura, kikiwa kimeshafunguliwa. Anayekupa kitabu atakuambia iqra kitabaka, soma kitabu chako hiki, kitabu chako soma. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba, ukisoma kitabu chako hiki wewe mwenyewe utakuwa ushajua matokeo yako, utajijua wa kulia wa kushoto, wa peponi au wa motoni. Wa idha suhufu nushirat, yani wa idha suhufu al-a'mali, siku ambayo madaftari yaliyoandikwa amali za viumbe, nushirat, yatagawiwa, wabusitat, na yatakuwa yamefunguliwa, yako wazi, inda alhisabi, wakati wa occasion ya watu kupewa hisabu zao. Uliishi miaka mingapi na miaka yako uliitumiaje, ulifanya nini na nini, yote uliyoyafanya utayakuta kwenye hicho kitabu. Wa idha samau kushitat, na siku ambayo mbingu zitakunjwa. Kushitat, zitakunjwa. Yani wa idha samau uzilat, siku ambayo mbingu zitaondoshwa. Wanuziat min makaniha, zitaondolewa katika nafasi zake nazo. Mbingu ziko saba zimetandikwa huko juu, lakini zitakunjwa kama inavyokunjwa karatasi isiyotakiwa kufanya mipeto. Yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutubi kama badana awwala khalqin nu'iduhu, siku tutakayoikunja mbingu kama inavyokunjwa karatasi ya kuandikia. Umechukua karatasi yako mwenyewe safi ya A4, kuna vitu unatakiwa ukaweke humo, huikunjikunji kama hivi, unaikunja mkunjo ambao ukiichukua kuondoka hapo, hata ukenda ukaikunjua unakokwenda haina mikunjiko mikatiko, iko safi. Na mbingu nayo itakunjwa kama mnavyokunja majamvi yenu ya kuanikia karafuu, una roll, itaondoka halafu itatoweka. Kisha Allah atakapokuja kuleta mbingu nyingine itakuwa ni nyingine, sio hii tuliyoizoea. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawatu, Siku tutakapofanya mabadiliko, tukaibadilisha ardhi yenu hii isiwe kama hii mlioizoea. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi, siku itakapobadilishwa hii ardhi isiwe ardhi hii mlioizoea, itakuja nyingine kabisa, hiyo ndo ya kudumu. Wasamawatu, yani watubaddalu samawatu ghaira samawati, na mbingu zitabadilishwa, zitakuja mbingu nyingine, sio hizi mlizozizoea za sasa. Nyinyi mmeishi, umri wenu umeisha, kila mtu kafa, na hivi vyote ni vya muda, ukisha umri wake vitakufa. Alafu Allah kama nyinyi anavyowafufua, na hivyo vingine akivirejesha vinarudi, hivyo ndo vya milele, hakuna tena kuondoka. Kwa hiyo kutakuja ardhi nyingine, sio hii tulioizoea, mbingu nyingine, sio hizi tulizozizoea, mandhari itakuwa tofauti na hii. Hivi vyote vya muda havitokuwepo, vitakavyokuja ndo vitakuwa vya kudumu sasa, vya ulimwengu wa milele usiokuwa na mwisho. Huko ndo unaambiwa kama hapa siku yetu moja ina masaa 12 mchana wake na masaa 12 usiku wake, huko unaambiwa siku moja ya akhera ni kama miaka 1000 ya hapa duniani. Ni suala la mahesabu tu, hata wewe ukitulia unajua. Tunaambiwa ardhi yetu inazunguka, inalizunguka jua, na katika kuzunguka kwake ina mizunguko miwili, rotation na revolution. Rotation ni ile ardhi yenyewe inajizungusha pale ilipo kwenye orbit yake, inajizungusha hivi, ndo tunapata usiku na mchana kwa kule kujizungusha kwake. Sehemu inayopigwa na jua ndo inakuwa mchana, sehemu isiyopata jua ndo inakuwa usiku. Kwa hiyo inajizungusha, kwa hiyo kila sehemu baada ya saa inabadilika, pata saa moja, saa mbili, saa tatu. Ardhi yetu hii masaa 12 ya mchana, masaa 12 ya usiku, saa 24 ndo siku moja imeisha. Lakini katika dunia yetu hii hii, kwenye solar system yetu hii hii, sayari ya mwanzo iliyoko karibu ya jua ya Mercury, mwaka wake ni siku chache tu. Mwaka wetu sisi wa ardhi kulizunguka jua ni siku 365 na robo kwa mujibu wa solar calendar. Kwa mujibu wa lunar calendar, mwaka wetu mzima wa ardhi yetu kulizunguka jua ni siku 360 kamili. Siku 360 ardhi kulizunguka jua ndo mwaka mmoja. Sasa je, Venus huko, siku za Venus kulizunguka jua ikafanya mwaka, mwaka wa Venus ni mkubwa kuliko mwaka wa ardhini, na mwaka wa Mercury ni mdogo sana kulinganisha na mwaka mzima wa ardhi. Kwenye dunia hii hii tunatofautiana time limit. Sasa huko akhera, kwa hala ambako hapa sasa hivi Unguja tunaambiwa tumezidi, population ishakuwa kubwa, na sasa hivi haina shamba tena Unguja, mote watu weshajenga na bado tunazaliana. Unafikiri ingelikuwa wanaokwenda akhera wanarudi, Allah awaamshe waliolala kwenye mava zote zilizopo Unguja waje hapa juu, Unguja itatosha? Tangu ilipoanza dunia, walipoanza kuishi watu hapa Unguja, wanaoondoka wanaliwa na ardhi. Je, kama wanarudi waliozikwa, Unguja inatosha? Haitoshi, ndogo. Sasa hapa ni vitu vidogo vya muda tu, huko kuna vitu vya uhakika vya milele, na Allah kila kitu kakifanya kwa makadirio, wa kullu shay'in indahu bimiqdar. Kwa hiyo mwaka wa huko ni mkubwa tofauti na mwaka wa hapa. Siku ya huko ni kubwa tofauti na siku tunayohesabu hapa. Huko siku wewe unakaa mchana unastarehe kwa raha zako na hakuna kufanya kazi. Kuna ardhi kubwa, lakini huambiwi shika jembe, miti ishakuwa porini, palilia, amna. Una majumba mengi, miji mingi, lakini huambiwi mwisho wa mwaka huu nyumba zako bwana zipake rangi, ziko hali mbaya. Mambo ya huko yanafanyika tilqaiyan kwa uwezo wa Allah. Huko ndo kunako maisha, sio hapa.
Hapa ni mahala pa kuchuma ufanye kazi, ujira wako wa kazi unayofanya hapa ndo utakufanya kiwango gani cha maisha utakachokwenda kuishi akhera. Ukizembea, hutaki kujituma, utakwenda kuvuna hicho ulichofanya, japo kiduchu, ndo ulichotaka, ulichoandaa. Kwa hiyo kuna siku yatafanyika haya, na ndio Allah, Mtume tulisoma katika Suratul Inshiqaq amesema, man sarrahu an yara yawma alqiyamati ra'yata ainin falyaqra suratu takwiri wa akhawatuha, anayependezewa na kukiona kiyama kwa jicho lake azisome kwa mazingatio hizi suratu Takwiri na dada zake. Dada zake ni hii suratu Takwiri ndo tunayosoma hapa, na suratul Infitari idha samaun fatarat tumeshamaliza, na suratu al-Inshiqaqi idha samaun shaqqat. Ukizingatia yaliyotajwa hapa utapata ile picha, angalau kwa akili yako ufanye imagination kiyama kikoje. Leo tuna enjoy dunia, tunaiona mahala paraha sana. La dhambi wewe unafurahia, na lile la thawabu unaliona zito, unaliachilia mbali. Unapoteza muda wa kufanya kheri unao, lakini hufanyi ile kheri. Lakini kuna siku utakuja kutamani, utakuja kujuta, utakuja kujilaumu, kwa nini nisifanye zaidi ya nilichofanya, na uwezo nilikuwa ninao, elimu nilikuwa ninayo. Kwa hiyo Allah katupa picha tu hapa ndogo, nini kitakachojiri wakati wa hicho kiyama, kabla yake na wakati kikija, na yatakayofuata baada ya kiyama, watu kuishi peponi au motoni. Wa idha suhufu nushirat, siku madaftari ya amali za watu yatakapogawiwa, yani wa idha suhufu al-amali, siku ambayo sahifa za matendo ya watu nushirat, zitakapogawiwa kupewa wenyewe. Wabusitat inda alhisabi, yatakunjuliwa madaftari wakati wa hisabu, kila muhusika atapewa daftari lake lenye kumbukumbu za amali zake mwenyewe. Wa idha samau kushitat, na siku ambayo mbingu zitaondolewa, zitakunjwa, yani wa idha samau uzilat, siku ambayo mbingu zitaondolewa. Wanuziat min amkaniha, zitang'olewa katika sehemu zake zilipowekwa. Kama yunzau ljildu an shatin, kama vile mnavyoona ngozi inavyochunwa kwa mbuzi mnayetaka kufanya kitoweo. Mnamchinja, halafu mnachuna ngozi yake, mnakata nyama, mnatayarisha kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo na mbingu zipo zimewekwa kwenye maeneo yake, lakini kuna siku zitaondolewa, zitang'olewa, umri wake utakuwa umeisha. Baadaye Allah ataleta hizo nyingine, hizo ndo zitakuwa za kudumu kwa mazingira ya milele. Hivi vya sasa vyote ni vya muda tu, vitu bandia bandia, lakini bandia za Allah sio bandia tunazofanya sisi. Vyote vilivyopo ulimwenguni sasa hivi ni vitu ambavyo viko on temporary terms, hivyo vyenyewe halisi vitakuja baadaye. Wa idha aljahimu su'irat, na siku ambayo moto wa jahimu utakapochochewa. Umeshaumbwa moto, umechochewa, alafu Allah mwenyewe anajua wapi kauweka. Si hata tukiulizana kwani umewekwa wapi, hatupajui kwa sasa, lakini upo, ushaumbwa. Kabla ya kuingizwa wanaohusika, Allah ataukoleza tena. Mtume ametuambia, kuna hadithi inasema, uqida ala nari alfu sanatin, moto baada ya kuumbwa uliwekewa nishati, ulikolezwa, ulichochewa kwa muda wa miaka 1000. Uqida bimaana udkhila fiha alwaqud, uliingizwa nishati. Waqud ni kitu kinachowekwa kwenye moto ukazidi kuwaka. Kwa Kiingereza waqud inaitwa fuel. Ni chochote ambacho kikiwekwa kwenye moto, moto huzidi kuwaka. Inaweza kuwa magogo, karatasi, mafuta na vitu vingine. Kwa hiyo Allah aliuumba moto, halafu baada ya kuumba akaukoleza, kauwekea vitu vya kufanya uwake zaidi kwa muda wa miaka 1000.
Hata ihmarrat, mpaka ukawa mwekundu. Mwanzo ulipoumbwa sijui ulikuwa rangi gani, lakini ulikolezwa mpaka ukawa mwekundu. Thumma uqida alaiha, alafu ukakolezwa alfu sanatin, kwa miaka 1000 mingine ya pili. Hata biyadat, mpaka ukawa mweupe. Thumma uqida alaiha, alafu kutoka kwenye weupe ukaendelea kukolezwa hata suwaddat, mpaka ukawa mweusi. Miaka 3000 ya kukolezwa, ukabadilika badilika rangi mpaka ukawa mweusi. Fahiya saudau muzlimatun, kwa hiyo ulivyo sasa hivi huo moto ni mweusi wenye kiza, mweusi wenye kiza, baada ya kukolezwa kwa miaka 3000. Siku tutakapofufuliwa tukahukumiwa, utakolezwa tena sijui miaka mingapi, utakolezwa tena kwa sababu ya kupewa mahitaji yake, na mahitaji yake moto ni binadamu ambao wamemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Umekaa na njaa siku nyingi, umevumilia, unataka haki yake. Siku hiyo utakapotaka kupewa haki yake unakolezwa tena, alafu ndo watu na majini waliokosea wataingizwa kwenye moto. Wa idhal jahimu su'irat, na siku moto wa jahimu utakapochochewa, yani idha naru jahannama uqidat wa udrimat, siku ambayo moto wa jahannam utaongezwa nishati, uongezwe ukali wake wa kuwaka, liaadai llahi taala, kwa ajili ya kuingizwa maadui wa Allah. Wameumbwa lakini hawakumfahamu muumbaji wao, wamepewa neema hawakushukuru, wamekufuru badala yake. Walielekezwa kwenye kheri wakaikataa, wao wakafanya shari. Kwa hiyo wamefanya mazingira ya uadui baina yao na aliyewaumba, kaamua atawaadhibu. Wa idha aljannatu uzlifat, na siku ambayo pepo itasogezwa karibu kwa wale wastahiki kuingia. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa watu wa peponi. Wa idha aljannatu udinat, na siku ambayo pepo itasogezwa karibu. Wa quribat minal muttaqin, itakuwa haiko mbali, iko kwenye masafa ya karibu tu kutoka walipo watu wa cha Mungu. Haya ni matokeo yatakayotokea kuanzia siku Allah atakaposema maisha ya ulimwengu huu basi, maisha ya mtihani basi yameisha. Yatatokea haya moja baada ya jengine, hatimaye mwisho ndo kukatajwa habari ya moto na pepo. Baada ya watu kupewa madaftari yao, wakasomewa mashtaka yao, watapewa nafasi ya kujitetea, wataulizwa maswali, watajibu. Halafu wakulia wataenda kulia na wakushoto wataenda kushoto. Kuanzia hapo itakuwa ndiyo maisha ya milele yameanza, aidha peponi milele au motoni milele. Yatakapojiri yote haya, alimat nafsu ma ahdarat, kila mtu atajua alichokihudhurisha. Yote yaliyotajwa kuanzia mwanzo mpaka aya hii ya 13, Allah jawabu yake anasema yakitokea hayo, alimat nafsun, kila mtu atajua ma ahdarat, aliyoyahudhurisha. Ulipewa muda gani wa kukaa duniani? Niliishi miaka 80 mie. Miaka yako 80 uliitumiaje? Ulifanya nini na nini? Utayajua mwenyewe ulioyafanya, na rekodi yako ya kiutendaji ushakabidhiwa. Kama unajuta, unajijutia mwenyewe, na kila mtu tunaambiwa atajuta. Aliyefanya mema atajuta, na aliyefanya mabaya atajuta siku ya Kiyama. Aliyefanya mema atajuta, nafasi ya kufanya vizuri zaidi nilikuwa nayo, lakini nilikuwa nalala muda mwingi sifanyi. Kheri nyingi zilikuwa zipo kwenye macho yangu nikazipuuza, sikuzifanya. Anatamani kila sekunde yake moja angefanya amali njema kwa ajili ya akhera, lakini hakufanya hivyo. Arudi anasema, leo Mungu anajua nilivyochoka. Hata hiyo sala ya faradhi anaikopa, anasema Mungu anajua nilivyochoka. Kwanza sasa swali nalala. Wewe unalala, kutekeleza faradhi ya dakika 5 tu inakuwa ngumu kwako.
Kwa hiyo siku hiyo ya kijiri haya, kila mtu atajua alichokihudhurisha, bimaana alichokifanya kwenye uhai wake wote alioishi duniani, kachuma nini, kaenda na nini huko, siku hiyo atajua mwenyewe. Kwa leo naona aya hiyo inatosha, ila narudia tena mara moja. Aya ya 14 tumeishia hapo leo. Bismillahir Rahmanir Rahim, tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Idha shamsu kuwirat, siku jua litakapokunjwa na finywa na kupoteza nuru yake. Wa idha nujumu nkadarat, na siku nyota zitakapopukutika. Kama kutakuwa na mtu hapa ardhini anaangalia juu, hakuna nyota, hapaonekani kitu, sijui mazingira yanakuwaje. Wa idha aljibalu suyirat, na milima itakapong'olewa na kutembea angani, itaendeshwa kama yanavyoenda mawingu. Wa idha alisharu utilat, na kuna kuja siku ambazo ngamia wenye mimba ya miezi 10 watatelekezwa, hawahitajiwi na mtu, mwenyewe anayewamiliki hawataki, na hatojitokeza mwingine atakayesema na watakamie. Hakuna mtu atakayekuwa anahangaika na mali, mali haina pa kwenda kuitumia wala kuipeleka. Wa idha luhushu hushirat, na siku ambayo wanyama wa porini watakapokusanywa pamoja na wakakaa kiurafiki, hakuna anayetaaradhi maisha ya mwenziwe. Wa idha albiharu sujirat, na siku ambayo bahari zitakapochomwa moto. Wa idha nufusu zuwijat, na siku ambayo watu wataoanishwa, wale wenye tabia zinazofanana watawekwa kwenye vichungu pamoja. Wa idha almauudatu suilat, na siku watoto waliouawa kwa kuzikwa wakiwa hai watakapoulizwa. Bi ayi dhanbin qutilat, wataulizwa wameuawa kwa kosa gani, kwa dhambi gani? Wa idha suhufu nushirat, na siku madaftari yatakaposambazwa, kila mtu akapewa lake, daftari lake lipo kwa jina lake, lina matendo yake na anayafahamu yote. Tukifufuliwa tutakuwa tuna uwezo mkubwa wa kumbukumbu, akili zetu zitakuwa full charged, kila unaloliona mwenyewe unalikumbuka. Hii ilikuwa ni mwaka wa pili tangu nipate balehe, hili siku fulani mahala fulani, hili siku fulani, yote utakuwa unayakumbuka. Sasa hivi tunafanya alafu tunasahau, lakini tukifufuliwa tutakuwa tuna kumbukumbu vizuri tu, yote tunayakumbuka. Wa idha samau kushitat, na siku ambayo mbingu zitakunjwa. Wa idha aljahimu suirat, na siku ambayo moto wa jahimu utachochewa kwa ajili ya kupokea mahitaji yake. Wa idha aljannatu uzlifat, na siku ambayo janna itawekwa karibu na watu wake wanaostahiki kuingia humo. Yakishafanyika mambo haya, alimat nafsun, kila mtu atajua ma ahdharat, alichokihudhurisha. Alichokihudhurisha ni amali zake alizotenda wakati wote alipokuwa hai. Atajua kafanya nini kwenye miaka yake aliyoishi duniani, na hicho nini alichofanya mwenyewe atajua kukigradify, kipi kizuri, kipi kibaya. Na kwa sababu keshapewa kila kitu, mwenyewe anaweza akajua matokeo yake, mimi naenda kulia au kushoto. Kila mtu atakuwa ana uwezo wa kujua yakishafanyika mambo haya. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.